Jumatatu wanafunzi wa shule za umma watarejea shuleni wakiwa tayari wamepoteza wiki 3 za masomo katika muhula huu pekee. Arafa hii kutoka kwa waziri wa elimu Jacob Kaimenyi ikisema kuwa ni muhimu kuwa masomo yasitatizike zaidi na hivyo ratiba ya mitihani isalie ilivyo. Wadau wa elimu wana wasiwasi kuwa hii haitawezekana ikizingatiwa kuwa shule zimepangiwa kufungwa katika wiki 3 zijazo, yaani tarehe 8 mwezi ujao.
Je, wanafunzi wamejitayarisha vilivyo? Na kwangu saa hizi ni la. Manake ukiangalia watahiniwa wa mwaka huu wamepitia mambo magumu sana. Kuanzia muhula wa tatu ambao walikuwa probably form 3 or class 7, kulikuwa na ule mgomo wa walimu wakapoteza wiki 3. Muhula wa kwanza ndio muhula wa uchaguzi wakapoteza hata karibu mwezi mzima. Saa hizi tena wamepoteza mwezi mzima. Basi ni sharti tujue kwamba hao watoto hawajajitayarisha vilivyo.
Ikiwa wanafunzi watafunga kwa wiki 3 na kurudi shuleni mwezi Septemba, wanafunzi watakaofanya mitihani ya KCSE wataanza mitihani ya nadharia mwezi huo na kisha mitihani mingine mwezi Oktoba. Nafasi hapa haitapatikana ila tu iwapo muda wa mapumziko utapunguzwa na wapumzike wiki moja tu.
Lazima pia mtu apumzike. Huwezi soma mfululizo tuseme kwa mihula miwili na ndipo unless tunasema kwamba hatujui maana ya ile likizo ambayo tumekuwa tukiweka kwamba tukisoma wiki 14 basi tunapumzika wiki 3.
Wazo la kuwaongeza wanafunzi muda wa kujitayarisha linaarifiwa na umuhimu wa mitihani hiyo katika maisha yao.
Wewe mwenyewe umeshuhudia wanafunzi hata wakijitoa uhai wakati ambapo results zao haziambatani pengine na matarajio yao, hata matarajio ya society, na basi hatuwezi taka kuwaweka wanafunzi katika hiyo hali, na ndivyo tunasema kwamba ni sharti wale wanafunzi wapewe muda wa kujitayarisha.
Pendekezo likiwa iwapo wanafunzi wamepoteza wiki 3 waongezwe wiki 3 za masomo.
Hamna problem basi kurekebisha ile kalenda, manake ni kila mwanafunzi ambaye ako affected, sio candidate tu. Hata wale ambao wako katika madarasa mengine, hata hao hawajapata kujitayarisha vilivyo, hata hao hawajaweza kukava ile syllabus vilivyo.
Jumanne, wadau wanakutana kujadili swala hili na kutafuta mwafaka. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.